Sana linatoka hili linafuata hili. Tulimalizana na Heavyweight majira fulani hivi, lakini yameturudisha tena hivi sasa. Majira haya ni nyakati za usiku, lakini lililotokea limetufanya tumtafute Heavyweight kwa haraka zaidi. Ni mara baada ya CAS kujibu kesi ambayo ilikuwa imepelekwa kule kama kesi ya rufaa, na ilikuwa ikitaka maeneo kadhaa kadhaa bodi ya ligi na Simba Sports kuchukuliwa hatua kwa kile ambacho waliamini wao wanayo haki ya kuidai na wameidai kupitia mahakama ya CAS. Hali yako iko vipi?
Kwema ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanasonga, alhamdulillah.
Habari za muda? Ni sehemu ya mwendelezo wa kile tulichokizungumza awali. Tarehe 8 ilizua mengi sana, kanuni nyingi sana zikazungumzwa na mpaka kusikia kesi imepelekwa CAS.
Ndio.
Katika hili ulizungumza Heavyweight na kukumbusha tu, huoni Young Africans ikishinda hii kesi yametimia sasa, ule utabiri ambao wengi waliona yametimia. Kwenye hili unadhani walitumia miemko kupeleka kesi kule?
Unajua kwanza mimi nilikuwa ili jambo la hukumu kutoka sikuwa nimeliona. Umeelewa? Ya, sikuwa nimeliona sababu nilikuwa naangalia fainali ya Muungano.
Na
Kwa hiyo nikawa nimeweka simu mbali kidogo pembeni naangalia zangu.
pembeni kabisa
Sasa half time, no, nafikiri kama dakika 78 hivi 80 hivi ndo nikasema kwa sababu mpira ulikuwa boring na nini, nikasema ngoja nichukue simu niangalie kinachojiri huko.
ukashika simu.
Basi nikakuta kuna ndugu zangu hapa fulani wamenicollaborate hapa kwenye umeona kwenye account yangu ya Insta hapa, nikajiridhisha nikasema hii habari ni ya kweli.
Insta yako
Watu wamepigwa
hilo panga hilo.
hilo panga hilo au ile kwamba wamefungiwa mlango pia. Sasa nilipoona hivyo nikasema da. Mimi sikushangaa kwa sababu kwanza nilijiuliza tu kwa nini CAS wametoa hii ripoti mida hii ambayo Yanga ndo wanataka kupoa ile medali zao zile na kombe lao hilo la ambalo ndo tunaambiwa ni kubwa kuliko shirikisho. Nikajiuliza tu kwa nini wameweka, yani kwa nini wamesubiri,
Kwa nini hawakusubiri muda mwingine watoe taarifa kesho?
yani kwa nini wasingetoa hata kesho labda jioni kabisa ili angalau watu washangilie kwa furaha, kwa sababu mwisho wa siku
Ubingwa umetiwa dosari.
ubingwa sijui niseme umetiwa dosari au, lakini tu ni kwamba unajua ile unamaliza kusherekea pale ubingwa, unaambiwa bana kuna issue ya kumkaba Mpanzu imerudi upya. Yaani pale beki kashatoka kuchoka, yani amechoka, alafu anababa na asikia bana vipi bwana huko bana, sikiliza bana Mpanzu bana kama kawaida shughuli ipo kaka.
Anacheza. Shughuli pale pale.
Alafu sasa ukicheki miezi ya ligi kuchezwa ibaki miwili kwamba kivyovyote yani hautomkaba mbali sana, yani haitokuwa mbali, yani mechi tu itakuwa hapa jirani jirani, yani kwamba kwa sababu ligi si ndio ipo ukingoni.
Hapa jirani jirani kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku hauwezi ukasema labda eti utakuja umkabe labda sijui miezi mingapi mbele.
Wa moto,
Hichi kipindi cha kiwa bado wa moto.
na inawezekana atakuwa alishacheza fainali yake ya shirikisho.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo watu wamepiga
Bana, msiba mzito.
msiba umekuwa mkubwa sana. Na mimi nilisema, unajua ifike wakati hawa watu ambao nawaambia, kwa sababu kulikuwa kuna mijadala mingi, nikawaambia ndugu zangu, kule mnapoenda mtaenda kufanyaje?
Kufeli.
Kufeli, na mtatoa gharama. Sio kwa sababu kesi kule sio bure.
Hauwezi ukaendesha bure.
Of course kuna fees nyingi unabidi ulipe. Kwa hiyo nikawaambia ndugu zangu, baba ndugu zangu, nyinyi ambao sababu mimi sikuwa nawaambia, sina mandate ya kuambia viongozi wa Yanga nini wafanye nini wasifanye, kwa sababu mimi najua kwamba ni watu ambao wamekuwa na hizo kawaida za kudanganya danganya umma na nini. Umenielewa? Watu ambao wamekuwa wakipeleka kesi ambazo ni, unajua ni kama last born. Of course Yanga ni kama last born, vitu vidogo vidogo wanalia.
Wanatafuta huruma.
Wanalia. Yaani na ukishakuwa mtu wa kulalamika lalamika, automatically utakuwa ni mtu wa kupuuzwa. Na itafika kipindi hata hao CAS wenyewe wakiona kesi ya Yanga watakuwa hawaitilii maanani.
Maanani.
Kama watakuwa wanaendelea na hii tabia ya kulalamika lalamika kwa kila jambo dogo linalowakuta. Huo ulastiboni wa uache. Unaelewa? Yaani sijui mara nini Morrison wamelalamika, wamepigwa chini. Sijui wamelalamika sijui kesi ya nani huko wamepigwa chini. Na kesi nyingi wanashindwa. Kwa hiyo itafika kipindi, yaani ni kama vile unajua kwa sisi tuliokuwa tunasoma boarding, utaona kuna wale wanafunzi ambao yani ukiwaona kwenye kesi hata ajitetee vipi. Yaani kwanza hata unajua tuka huyu
Unajua huyu kafanya.
Umeelewa? Na kuna wale ambao wanalalamika sana kiasi kwamba ni ukiwaona tu ni ofisini, mwalimu nimepigwa sio na nani, mwalimu nani. Wanakuwa wakiingia tu ofisini walimu wanaambia wewe leo bana nenda, tuna shughuli za kufanya na tuna panel hapa tunataka tusahihishe mitihani. Kwa hiyo nenda kashtaki huko kwa viongozi.
Hatutaki kelele zako.
Hataki kelele leo. Ndio kitakachokuja kuwakuta ndugu zetu Yanga. Waache huu last born. Umeelewa? Mimi leo sitaki kuchambua sana ili sakata kwa sababu uchambuzi tulishaufanya. Nilishazungumza haya yote nikasema CAS hawana mandate ya kuingilia kile kitakachoamuliwa na usimamizi, manake wa mamlaka zinazosimamia soka Tanzania. Wao wanakuwa wanatoa yani maana wakishaona kesi imepita katika stage zote za mamlaka za ndani ikashindwa kuwa solved, ndo inaenda kwa sasa.
Kule kasi.
Wewe unatoka hapo unaenda kushtaki bodi ya ligi na TFF.
TFF.
Na siku ile nilikuwa najiuliza anaenda kushtakiwa Simba, anaenda kushtakiwa bodi ya ligi au anaenda kushtakiwa TFF. Kumbe bwana wameenda kushtaki wote watatu yani.
Wote watatu.
Huu ndo ulastiboni wenyewe ndo nilikuwa nasema. Kwa
Mi najiuliza ni kwamba wale wanasheria waliotajwa pale wa Young Africans ni kwamba hawakuwaza kwamba kuna vitu vitakavyohitajika kule kasi na watashindwa kuvikabidhi kwa sababu vielelezo vyake hawana.
Unajua mimi mwenyewe najiuliza hilo swali. Maana wewe ni ndugu mwandishi, lakini mimi lazima niungane na wewe kwenye kujiuliza hilo swali. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza sababu siwezi nikajua kwenye nafsi yao walikuwa wanawaza nini. Sio, nielewa. Kwa sababu wale ni wanasheria, maana wanasheria automatically wanakuwa wanajua kwamba tunapoenda kufile case, kupeleka complaints yoyote, kuna hichi kuna hichi, wanajua wale, si wanasheria. Mimi of course sio mwanasheria, lakini naamini wale kwa sababu ni wanasheria vitu hivyo watakuwa wanajua. Sasa sielewi kwa nini huwa wanaenda na wanakurupuka. Mara nyingi sana huwa wanakurupuka. Umenielewa? Sasa issue imekuwa ndogo hapa, wacheze mechi. Na naomba bodi ya ligi wapange tarehe za hivi karibuni kipindi hichi hichi, kwa sababu kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda Simba Sports Club wanazidi kuimarika, wanazidi kutengeneza muunganiko mgumu wa kiuchezaji, wanazidi kuonyesha makali yao. Kwa hiyo sasa wale waliokuwa wanasema sijui ubingwa bado mechi tatu, bado mechi tatu, hatucheji hatucheji, wanabidi waelewe sasa kwamba kule walipokuwa waenda kulia ulastiboni umekataliwa, washapigwa, wacheze mechi
Sasa Heavyweight kumradhi. Hauoni kwamba waliona watumie gharama kuendesha hii kesi kasi ili kuridhisha mashabiki waone kwamba hata uongozi wao katika lile ambalo walilizungumza na baadhi ya mashabiki kutoka kuzungumza pia kwamba hawachezi, basi ionekane ni kauli mbiu ya klabu.
Kwamba wamepambana. Of course hicho unachokisema ndo kilichotokea, sio kwamba haijulikani. Wale walifanya vile kwa sababu tu mashabiki wao waamini kwamba viongozi walifanya pati yao na nini na nini, mwisho wa siku ndo hivyo. Mwisho wa siku ndo hivyo, yani kwamba wataambiwa tu mashabiki kwamba bana, wakuu wenye mamlaka wamesema hivi, kwa hiyo mwisho wa siku hivi, kwa sababu tayari wale watu kulikuwa kuna wazee vijana.
Umefeli kesi.
Mimi napenda kuita wazee vijana sababu kuna wazee wengine niliona wana umri kama wako na wenyewe tu wanajiita wazee wa Yanga. Niliwaona au kuwaona kuna mzee alikuwa na umri kama wako kule Morogoro. Sasa nikawaambia wazee vijana, msiwape pressure viongozi wenu. Wazee vijana, msiwape pressure viongozi wenu, kwa sababu wale mwisho wa siku wana mamlaka zinazowaongoza wao. Yaani shida ya mashabiki wa Yanga ni moja. Lazima niwaambie ukweli, shida ya mashabiki wa Yanga, wao wanaamini viongozi wao wako juu ya kila kitu. Hiyo ndo shida yao. Ndio maana nakwambia kiongozi wao akisema chochote, wao wanaamini hichi kitu ndo kilivyo, yani hakuna kingine ambacho kitaenda ku Sasa hicho ndo kitu ambacho kina sasa walichokifanya wakataka ku brainwash kwa kutumia mbinu nyingine.
Kuna mjadala
Walichokifanya wakajaribu kutafuta support kutoka kwa baadhi ya waandishi wakubwa. Wanajua wenyewe waliwatumia vipi, kama ni waliwapa chochote kitu au nini, wakawa wana push zile ajenda zao.
wakawa upande wao.
Kwamba hii kesi ikienda kasi sio hivi na hivi, Simba atashushwa daraja.
Okay, imeenda kasi,
Mimi nilikuwa nasikia tu nimetulia. Na sisi wataalamu wa mambo tunatulia, tuna sio nini, sio nini, sio nini, watu hoja zile zile.
mnasubiri muda utazungumza.
Sio kwa nini bodi ya ligi imeahirisha mchezo, kwa nini sio nini, kwa nini nini. Source ya tatizo hawajataka kuzungumza. Sasa mwisho wa siku na hao, umeelewa? Kwa sababu mimi sio kazi yangu. Mimi kwenye page yangu na post, najiposti mimi mwenyewe. Kutakuwa na nyinyi hapo waandishi, postini zile TBT za kutosha.
Ili siku nyingine wale wanaosikilizwa, wale wanaolishwa, achana hao waandishi, kwa sababu wale sio wako kiajenda.
Wajifunze.
Maanake wale wanapokea orders. Wale ambao wanalishwa zile habari wapate kujifunza kwamba bwana, kumbe sio kila kitu ambacho tunaambiwa na huyu ni correct.
Cha kufuatisha
Na wajue pia na mashabiki wa Yanga pia naendelea kuwakumbusha kwamba viongozi wenu wa Yanga pia wako chini ya mamlaka za soka. Sio kwamba wao wako ndo top kwenye kila kitu. Kwa hiyo kinavyotokea mambo kama haya, lazima usimshinikize kiongozi eti hivi kiongozi hatutaki hivi, hatutaki hivi. Wewe nani? Kiongozi mwisho wa siku atakuwa instructed na mamlaka zenyewe husika.
kabisa.
Sasa wewe unatoka huko unaacha shughuli zako za kilimo, unaenda pale unaomba press conference, unaanza kusema oh viongozi sijui fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa unataka waanze kusikiliza wewe badala ya kusikiliza mamlaka inayowaongoza.
Swali langu la msingi, Heavyweight, Young Africans kwenye kesi ambazo imewahi kuziendesha au kutajwa katika hizo kesi kwamba Young Africans inahusika, sio za wachezaji, hata zile ambazo zilihusiana na masuala ya uongozi, bado walipigwa knockout. Tunarudi kwenye hilo hilo eneo la wanasheria, ni kwamba idara hiyo haijapata watu makini wa kuitetea na kuilinda klabu katika kupigania maslahi ya kile ambacho wanaamini kuwa kinakuwa kimepotea.
Of course mchuzi kila siku ukiwa unaungua maana yake mpishi sio mzuri. Wewe kila unavoonja mboga mchuzi umeungua, kila unavokula mchuzi umeungua. Huyo mpishi mbadilishe, sio mzuri huyo. Kesho atapika vizuri, atapika vizuri lini?
Atatuharibia
Utakuwa utafute mpishi anayepika vizuri. Sasa wewe kila siku mtu ashindwa kesi. Na walikuwa mawakili zaidi ya wanne pale. Peke yao wamepeleka mawakili wengi, TFF wapeka wawili, bodi ya ligi wawili, Simba mmoja. Wao wanne, wote wamepigwa knockout. Wakae pembeni. Unaijua hiyo?
Hiyo Avatar.
Huku kushakuwa kugumu, tunaomba weka faili lako kwenye dustbin tushughulike na kesi nyingine. Walichoandika kasi mwishoni kwamba faili lile limechukuliwa limewekwa kwenye dustbin, watashughulika na kesi zingine za msingi.
Okay.
Mwishoni, peji ya mwisho kabisa.
Mwisho kabisa, okay.
Peji ya mwisho kabisa wameandika, kwa sababu watu wengi Kiingereza hawajui. Wameandika ile shauri la Yanga limechukuliwa limewekwa kwenye dustbin, waendelee na shughuli zingine.